إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Pata rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote alikuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na anapenda mno kwa wale waumini ambao kwamba wanashikamana na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile ana huruma, huruma ambayo kwamba anaionyesha kwa wale ambao kwamba wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ni huruma iliyo juu sana. Vipi leo mtume anaweza kuhangaika apate tabu kwa maslahi yako wewe ambayo kwamba unaenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ambaye kwamba hutaki kushikamana na toa ya Allah, wewe ambaye kwamba unaenda kinyume na njia aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mapenzi yake alionayo juu yako, na mbona wewe usirejeshe yale mapenzi alionayo kwako, nao ukamwonyesha yale mapenzi ambayo kwamba yeye anakuonyesha. Anapata shida mno, kulala kwake inakuwa shida, ili wewe upate salaha katika dunia na kesho akhera. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أحباب رسول الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله عز وجل، واعلموا أن الله مع المتقين، حيث قال: إن للمتقين مفازا. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani zimwendee kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi isipokuwa kumrejeshea Allah subhanahu wa ta'ala shukrani za dhati, Allah ambaye kwamba amenipatia mimi na wewe taufiki akatuwezesha tukawa ni miongoni mwa wale ambao kwamba wanawajibika kwa ajili ya kutekeleza ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii si katika ujanja wetu au katika umahiri tulio nao, bali ni kwa taufiki na kudra zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa uchache tunahitajika kumshukuru Allah na kumsabihi kwa yale ambayo kwamba anatutekelezea katika kila siku tukiamka, kwa sababu wengi kati ya wanadamu wameamuka au walilala, lakini wakakosa taufiki ya kuweza kutekeleza ibada ya Allah. Wengine wakaamka wakiwa katika hali dhaifu, hawajiwezi. Wengine wakaamka wakiwa wanaelekea sehemu zao za makazi ya chini. Na sisi kama sisi tumepata hii nafasi, basi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tuombe istighfari kwa wingi ili tupate nusra yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, anasema katika Qur'an: huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Allah anasema yeye alimtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alimtuma mtume wake Dini iliyotimia, alimtuma na dini iliyokamilika na uongofu ndani yake, liyudhhirahu ala dini kulli, ili aweze kuieleza hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, aieleze hii dini ya Allah katika njia yoyote ambayo kwamba inamhitaji yeye kuieleza, walau kariha almushrikun, hata kama wataichukia wale ambao kwamba wanaikashifu hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, twafaa kujua katika makazi yote ya wanadamu ama katika maisha yote ya wanadamu, ni lazima kila mtu ajitume katika njia yoyote ile anaiweza, sawaan katika wepesi au katika ugumu, ni lazima uweze kuifikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni wajibu wa kila Muislamu kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala jinsi alivyokuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tujue katika kila tendo ambalo kwamba mwanadamu atalitekeleza lazima linaingia katika maandiko, lazima utapata ujira wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna mtu ambaye kwamba anatamani kutekeleza jambo na akose kupata ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hili Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza ndio mambo ya mwanadamu au vitendo vya mtu viweze kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima ahakikishe mambo matatu anaweza kuwashikilia ndio matendo yake yakubalike kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, al-Islam. Ni lazima mtu awe Muislamu ndio matendo yake yakubalike kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu utamkuta mtu si Muislamu anatekeleza au anasaidia watu, anafanya wema baina yake na wenzie, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema amali zake zote zinaenda kuwa habaan manthura. Lakini sio hivyo, bali Allah atampatia jaza yake katika dunia peke yake. Na wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia tawfik, akakupatia nuru ya Uislamu, ni lipi ambalo kwamba unasubiria kutekeleza amali ili uweze kupata amali zako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Basi hilo linakuwa sharti la kwanza, ndio Muislamu matendo yake yakubalike ni lazima, au mtu matendo yake yakubalike lazima awe Muislamu katika ikhlas, awe Muislamu katika vitendo, awe Muislamu katika roho yake amekubali Uislamu. Jambo la pili ni yule mtu ambaye kwamba atafanya matendo yake akiwa na ikhlas, akitarajia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mlipaji, wala hatarajii malipo kwa mwanadamu. Basi hii inakuwa ni sababu ya pili wewe matendo yako kukubalika. Na jambo la tatu ni matendo yako yakubalike, ni lazima ufanye vitu vyako au ufanye vitendo vya kumridhisha Allah ukilinganisha na jinsi mwongozo aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii inakuwa sharti kamili za mja matendo yake kukubalika. Na hii yote yataingiaje katika mioyo zetu wakati sisi hatufatani na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na ndio maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala yaweze kuingia katika mioyo zetu, ni lazima tuweze kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walopita kabla yetu ambao kwamba walikuwa ni masahaba, walikuwa na mahaba makubwa mno mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukiwa na mahaba na mtu, ina maana kuwa hautotaka kumkasirisha kwa jambo lolote, hautotaka kumkosea au kwenda kinyume na kwa yale anayokuamrisha. Ndio maana masahaba wanapotajwa mbele yetu au kwa wakati tulionao sasa, lazima tutasema radhi za Allah ziwafikie wao. Kwa sababu gani? Jitihada na bidii waliokuwa wanaitekeleza Juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliwapelekea wao kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na baada ya mauti yao bado sisi tukiwataja tunaombea radhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii mapenzi yao ndio iliwapelekea wao kumtii Allah na kumtii Mtume, kwa sababu ukimuasi Mtume basi ujue pia wewe umemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, tukiingia katika aya Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an kuhusu watu kushikamana au kuwa na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni kwa sababu gani sisi tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sio kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuenda kinyume au kufanya vitu ambavyo kwamba haviendani na dini, bali kwa kumtii na kufuata yale aliyokuja nayo. Asema pia Allah subhanahu wa ta'ala, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, laqad jaakum rasulun min anfusikum, hakika amewajieni mtume kutoka kwenu nyinyi, sio malaika wala jini.